So mkiangalia nyuma yangu, hii ni sewer ina backflow kama mto, kwa sababu kuna watu ambao wanamwaga ndani mawe, na pia wale wakulima, kuna wakulima ambao wako kando ya sewer wanatafuta gunia, wanaweka mchanga, wanarusha, ina block sewer, ina backflow, inachafua Nairobi. Hapa ni Kangundo Road mkiangalia. So maafisa wetu wako kwa block, lakini imekuwa ni vigumu. Wamenieleza changamoto wanapatana nazo. Nini ingine mnapatanga kwa hizi sewer? Eh? Oh, maji ya mtaro. Wengine wanafungulia storm water drainage, storm water wana direct kwenda kwa sewer. Wanafungua leo, kesho tena watu wamemwaga takataka, uchafu yote ndani inajifunga. So nawaomba wananchi wa Nairobi, kama wewe ni mkulima, tumia maji kunyunyizia mimea yako. Usitengenezee watu mimea yako na sewage. Na kama wewe uko na choo, tumia tissue, acha kutumia gunia, acha kutumia handkerchief, acha kutumia nguo kujipanguza ama underwear, alafu narudi unarusha ndani najifunga. Na pia kuna wengine wana direct maji taka kwenda kwa sewer system, inaingia na uchafu na mchanga inajifunga. Kwa hivyo wananchi wa Nairobi, shida tuko nayo ya sewer ni sisi tumejiletea wenyewe, na ni sisi ndio tutatatua kwa kufuatilia sheria na zile kanuni za kuhakikisha kwamba hiyo sewer system inatumika kwa ile njia ambayo inafaa, haitumiki katika kuweka ile uchafu ambayo ina block, inaathiri mazingira yetu. Mkiangalia hii mazingira imechafuliwa, hii maji yote. Hii ni mazingira imechafuliwa. Lakini wafanyikazi wetu wa Nairobi Water wakiwa chini ya uongozi wa Oscar Omoke wako ground na Engineer Miguna Miguna kuhakikisha kwamba mazingira imekuwa safi.